Asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunamshukuru Mungu ambaye ametujalia siku ya leo kuwepo kwetu mahali hapa. Tutakuwa tunajifunza somo linaloitwa hatari ya kupoteza neno la Mungu. Hatari ya kupoteza neno la Mungu. Kuna hatari kubwa sana mtu akilipokea neno alafu kisha akalipoteza. Maanake mtu huyu hubaki kama alivyo, hana kitu tena. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 14. Kumbuka hatari ya kupoteza neno la Mungu. Matendo ya Mitume 16 mstari wa 14.
14. Amen. Mwanamke mmoja jina lake Lidia, mwenye kuuza rangi za zambarau, mwenyeji wa Thiatira, mcha Mungu,
Ndio. Ndio. Ndio.
akatusikiliza, ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana, ayatunze maneno yaliyonenwa na Paulo.
Ndio. Moyo wa huyu mwanamke aliyekuwa anakaa Thiatira huko Lidia, aliposikiliza mahubiri, moyo wake ukafunguliwa, alafu akalitunza lile neno moyoni mwake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndiyo mpango wa Mungu kwamba tunapolisikia neno, mioyo yetu ifunguliwe ilitunze lile neno, alafu tuliishi. Sasa sio mpango wa shetani, lakini mpango wa shetani ni kile unachojifunza usiambulie hata kimoja. Yaani hata sasa hivi nafundisha hapa, mwingine tayari ameanza kutolewa. Yaani hakuna anajua, akishaelewa hichi lile tatizo lake ameshatoka. Akishaelewa hiki tayari hapa anaelekea kutoka. Kwa hiyo lazima uwe makini sana unapojifunza neno, ufahamu neno hili limetoka kwa Bwana, limekuja kwa lengo la kunifungua au lengo la kunionyesha njia ya kutoka. Kwa hiyo anasema kwamba mwanamke huyu Lidia alisikiliza neno kwa uelekevu mkubwa, akafunguliwa moyo wake, akalitunza lile neno alilofundishwa na Paulo. Sababu za kupoteza neno la Mungu. Unajua kuna sababu. Haliwezi likapotea tu neno likawa halipo. Jambo la kwanza kabisa, sababu ya kwanza inayosababisha neno lipotee, shetani kusemesha, kukujuza maneno yake badala ya maneno ya Kristo. Yaani shetani anakusemesha alafu anakujuza maneno yake badala ya yale maneno uliyoyasikia. Hebu unaweza kusema kwa namna gani, mtumishi? Moja, yaani mtu amefundisha alafu anasema naye huyu hili jambo lingekaa hivi ingekuwa safi sana. Umeelewa? Yaani shetani anakusemesha, au natoka hapo nafika nyumbani, mimi mume wako nakwambia hapana, usifanye hivyo, itakiwa ikae hivi ndio inapendeza. Sasa hapo hayo maneno umesemeshwa na Mungu, alafu ulipoenda nje kuna sauti ukaisikiliza, ukasemeshwa nayo. Hebu tuone mtu mmoja Anania alisemeshwa naye. Hebu angalia katika mstari wa 3 anachokisema hapo. Anasema kwamba Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa nini shetani amekujaza? Kumbe shetani anachofanya ni kukusemesha na kukujaza maneno yake. Anania, hebu ujifunze, alipokuwa amesikiliza neno wakati linafundishwa na mitume wauze kila walivyo navyo ili wakae pamoja, mtu mmoja akatoa yeye kiwanja, naye akasema na mimi ninatoa. Lakini alitoa kwa sababu alisikia nini? Neno. Na neno likawa liko ndani yake limewaka kufanya kama wengine. Safari ya kwenda kuuza kile kiwanja, kabla hajauza na alipouza, shetani akamsemesha, akamjaza maneno yake. Alipomjaza maneno yake, neno la Mungu likafutika. Kutoka kupeleka fedha ya kiwanja, akapeleka nusu ya fedha ya kiwanja, akapeleka pungufu ya kiwanja, kwa sababu kama kiwanja ni 20,000, maana yake ukipeleka hata chini 5,000 hujapeleka kiwanja, kwa sababu kiwanja hujauza kwa 20,000, maana yake bei uliyouza ndio kiwanja chenyewe ulichotoa. Bwana asifiwe. Sasa yeye shetani akamsemesha, akamjaza. Kwa nini shetani amekujaza? Ameujaza moyo wako. Kwa hiyo kumbe anajaza moyo. Kwa hiyo unasikiliza maneno mengine yanakusemesha juu ya neno ambalo mtumishi amehubiri, juu ya neno ulilolisoma.
Alafu mtu mwingine anakuja hapa anakusemesha, hata kama ni mwokovu, hata kama ni mtu anasali mahali, lakini ili mradi ameweza kukusemesha ukabadili kusudi la Mungu, ukafanya sio kusudi la Mungu, huyo ni shetani amekusemesha. Hata kama ni mimi nimekusemesha kinyume na neno la Mungu, maana yake sio mimi, ni shetani amekusemesha. Kwa shetani akiujaza moyo wako maneno yake, kinachotokea neno la Mungu linapotea kwako, utalifanya lile ulilojazwa. Anania safari ya kwenda kuuza kiwanja, shetani akaona huyu amepokea kweli kweli, mpaka ametoa kiwanja, akamsemesha. Yeye asijue kama anasemeshwa, akaona kama ni yeye anafanya, akauza. Petro kwa sababu alikuwa na Roho Mtakatifu akaona kilichotokea, akamwambia Anania, kwa nini shetani ameujaza? Yaani hakumwambia kwa nini wewe umefanya, kwa nini shetani ameujaza moyo wako umwambie Roho Mtakatifu. Yaani shetani alimwambia amwambie Roho Mtakatifu uongo, lakini alichotamka pale na kwenda kuuza, alisema yeye baada ya kulipokea neno, akiwa kwenye safari ya kwenda kuuza, shetani akamsemesha kwamba nitakapouza nitafanya hivi. Maana yake neno alilomsemesha shetani akamwambia Roho Mtakatifu nini? Uongo. Alijua anamwambia akina Petro, kumbe anamwambia Roho Mtakatifu. Hii ni sababu ya kwanza ya shetani kuusemesha moyo wako na kuujaza maneno yake. Akishaujaza maneno yake, maana yake hata wewe unaweza kukaa hapo shetani akakusemesha. Unakuja unasema kwa hili mimi hapana. Sasa unajiuliza kwa nini mimi nasema hapana? Mbona kuna wengine wamesema ndio? Lazima ujiulize, nani kanisemesha? Hii sauti inatoka ni mimi, ni neno la Bwana. Hapa linatoka wapi? Kwa tabia ya shetani ni kumsemesha mtu. Anamwambia ndugu, hichi wewe hutapendeza, hutafaa, hutakuwa sawa. Hebu kaa hivi. Kwa hiyo ulipolisikia neno ulisikia mabadiliko, lakini baadaye ukasema nikiacha hapa sitaingiza pesa. Ndio utapeli una hela. Ulipolisikia neno ulisema kuanzia leo nimeacha utapeli, ukatoka na safari kwenda vitu vya utapeli vyote natupa, kama nilikuwa na line za utapeli naacha, nilikuwa na nini naacha. Ukifika kule shetani anamsemesha, hauoni kwamba hutakuwa na fedha? Anasema kweli. Hivi nitakuwa na pesa nikiacha kutapeli? Hivi nikitupa laini kesho yakinikuta? Anakusemesha. Alafu unalisahau lile neno, unasema basi ngoja nikae nazo. Ukiziangalia siku ya kwanza, siku ya pili unarudia tena. Umetuma message, tuma kwa namba hii. Unajua nini? Kwa sababu shetani amekusemesha. Yaani mwanzo neno lilikusemesha, ukasikia kutubu. Alafu shetani akakusemesha, akaujaza moyo wako ili umwambie Roho Mtakatifu uongo kwamba nitafilisika, mimi nitakuwa na maisha magumu. Kwa hiyo sababu ya kwanza, shetani kujaza moyo wako maneno yake na kuyaondoa maneno ya Mungu. Hebu tusomee na Mathayo 13:19. Mathayo sura ya 13 mstari wa 19. Kitabu cha Mathayo sura ya 13 mstari wa 19.
Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake.
Ndio
Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
asema mtu akishalisikia neno, maana yake asilishike na asilifanye, maana yake huyu baada ya kusikia neno huja shetani akaliondoa ndani yake. Sasa anapoliondoa, maana yake umepoteza lile neno ulilokuwa nalo. Umelisikia neno, unatoka hapa umepoteza kila kitu. Hivyo fikiria tu umeanza kuhubiriwa, ungekuwa yale maneno yanakaa ndani yako nawe unayaishi, unafikiri ungekuwa mtakatifu viwango gani? Bwana asifiwe. Sasa hapo ndio utanielewa ninaposema hatari ya kupoteza nini? Neno la Kristo, neno la Mungu. Kwa hiyo hebu fikiria siku zote tangu ulipoanzia kuhubiriwa neno, wengine wameanza toka Sunday school, wamejifunza toka watoto, wamejifunza Biblia mpaka wameenda vyuo, wamesoma, wamekuja kanisani, wamehubiriwa mpaka masikio yao. Yaani ukishasema tu kitabu fulani, yeye anajua kinasemaje. Lakini bado dhambi inamburuza. Unajua kwa nini? Kwa sababu lile neno halishiki kwamba analiishi. Maana yake analishika kama kulitumia kusema, halishiki kuliishi. Kulishika maana yake ni kubadilika sawa na neno lilivyosema, alafu naanza kuishi tofauti na ulivyokuwa unaishi mwanzo. Kwa hiyo vile mtu akilishika neno Kosea, hata kwenda tofauti, kwa sababu neno atalikumbuka, atasema tulijifunza. Bwana asifiwe. Ndio maana wengine wanasemaga baba alisema, hapana. Unasikia mtoto anasema mama alisema, hapana. Mama aliniambia saa 1 mwisho, hivi saizi muda umeisha. Kwa sababu analiishi lile neno la mama yake. Waliokoka nao wangeishi neno la Mungu wao, la Kristo ndani yao. Wanasema Mungu amesema, hapana, wasingefanya vibaya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili, kuruhusu shughuli za dunia kutawala mwili wako kuliko kawaida. Yaani unaruhusu shughuli za dunia zinatawala mwili wako kuliko kawaida. Neno halikai. Unajua kwa nini? Kwa mfano hapa, yaani ukitoka mawazo yako ni biashara. Yaani biashara, kila ukiamka biashara. Hivi nitafika mtaji, si itakuwaje? Hivi ile kazi nitaimaliza? Yaani ni hivyo, mambo ya dunia yameumiliki zaidi mwili wako kuliko mambo ya rohoni. Unajua sisi tuliokoka tunaishi katika roho na katika mwili. Kwa hiyo unapokuwa umezingatia sana katika mwili, maana yake mambo ya rohoni kunako kaneno linapotea. Hebu sikiliza. Kwa hiyo hebu naomba usome katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 22. Hapo hapo mstari wa 22. Kuruhusu shughuli za dunia kutawala mwili wako kupita kiasi. Inasema
Sasa naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai.
ndio, Ile mbegu iliyoanguka kwenye miiba ni mtu yule anayesikia neno la Mungu, alafu shughuli za dunia na udanganyifu wa mali humpelekesha mpaka analisahau lile neno. Kwa hiyo linasababishwa na mipangilio mikubwa ya mwili bila kutengeneza mipangilio ya kiroho. Yaani hauna muda wa kutenga kwa ajili ya mambo ya rohoni. Toka asubuhi mpaka jioni tafakari yako ni mambo ya mwilini. Yaani unafikiria uchumi, unafikiria mali, unafikiria biashara, unafikiria mtaji, unafikiria kitu kingine mpaka jua linaingia. Kesho hivyo hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo, mwezi unaisha. Unajua mtu huyu utu wa rohoni hajaupa nafasi hata kidogo. Kwa hiyo lile neno la rohoni, Biblia inasema tunaitafsiri neno la rohoni kwa njia ya roho. Kwa hiyo neno la rohoni ili likusaidie, maana yake ni lazima utenge muda kwa ajili ya mambo ya rohoni. Unapotenga muda kwa ajili ya biashara, unapotenga muda kwa ajili ya uchumi, unapotenga muda kwa ajili ya maisha yako, tenga muda tena kwa ajili ya mambo ya rohoni kwa siku. Mtu mmoja shahidi Danieli alikuwa ametenga muda wa siku mara tatu kwa siku kuhusiana na Mungu, kutengeneza ukaribu na Mungu mara tatu kwa siku, kwamba kama nitafanya kazi zangu, lakini muda fulani nitakuwa kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa namna hiyo shughuli za dunia zinasababisha neno lipotee ndani yetu. Kwa hiyo tunabaki watupu. Tukiwa hatuna neno, shetani ndipo anatunyorosha. Dhambi kidogo tu chini. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa neno. Lakini kama tungeyatunza yale maneno tunayojifunza yakawa ndani yetu, tungekuwa watu wa viwango vingine, tusingekuwa kama tulivyo sasa. Tungekuwa tukikaa hapa utukufu wa Mungu unaonekana kwa sababu ya viwango tulivyokuwa navyo. Lakini kwa sababu ya kutokulitunza neno ndani yetu, wanahubiri watu maneno ya Mungu, unatoka ukifika huko nje hakuna kitu. Yaani hukumbuki wapi ambapo pamekufanya urudi kwenye mstari. Umesahau kabisa. Ibilisi anaondoa. Lakini asipoondoa ibilisi, shughuli za dunia zinafanya nini? Zinaliondoa. Na udanganyifu wa mali. Shetani anakuambia wewe, jishughulishe sana utapata magari. Unajua wewe una nyota. Unaweza ukapata hata maisha. Pambana. Oh, pambana. Asubuhi mpaka jioni. Sasa ukifika tu unasema Bwana Yesu nakushukuru, naenda kulala. Yaani hauna kitu chochote, yaani neno ulilojifunza hamna, ulichojishughulisha ni kazi za mwili toka asubuhi mpaka jioni. Haukutenga muda kidogo kwa ajili ya Bwana ili Bwana akusemeshe, atakukuta wapi? Kwa hiyo Bwana anashindwa kukusemesha, shetani ana nafasi kubwa ya kukusemesha. Kazana, kazana, pambana, utanunua gari. Ukiwa unatamani viwango vingine, sasa unapoteza mambo ya rohoni, unayafukuzia ya mwilini, yanazidi kwenda mbali. Unajua, kwa hiyo unapopambana katika mwili unavifukuzia vya mwilini, kwa sababu Vinakimbilia mbali. Wakati mwingine anaweza karuhusu Mungu usivifikie kwa sababu anafahamu utamwacha. Kwa hiyo kwa sababu hiyo anaacha usivifikie. Kwa hiyo utakuwa unawaza tu, mimi nitapata tu, mimi gari lazima, mimi nitafanya kitu fulani. Kwa hiyo uko hivyo toka asubuhi, jioni, kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo mwili wote umetawaliwa na shughuli za mwili. Kwa hiyo lile neno ulilojifunza linapotea. Kwa hiyo hata kuuliza vipi, umejifunza nini leo? Alafu ni kama tulisoma Mathayo. Yaani hauna, yaani ni sawa na aliyeshinda nyumbani. Umenielewa vizuri hapo? Yaani unasema ni kama tulisoma Mathayo. Tulisoma Mathayo. Kwa hiyo wewe hata leo hii ulichojifunza, yaani aliyehubiri amepanda mbegu ambayo imeanguka, yaani hapaeleweki. Bwana asifiwe. Unaonaje wewe ungekuwa ndo mpanda mbegu? Unaenda shambani unaangusha mbegu, unaangusha mbegu, unaangusha mbegu. Baada ya siku 7 hamna kilichotoka. Unaangalia shambani hamna mbegu hata moja. Unaangalia shambani hakijaota chochote. Unajisikiaje? Sasa chukulia ndivyo wachungaji na wahubiri wanavyojisikia. Kila wakipanda mbegu wanakuta mshirika amefanya lile lile. Kwamba sababu ya pili, kuruhusu shughuli za dunia kutawala mwili wako muda mwingi bila kutafakari kuhusu Mungu hata kwa saa moja. Bwana asifiwe. Yaani masaa 24 ya mwanadamu ya kukaa ya siku kutafakari Mungu kwako hata saa moja. Yesu aliwaambia kitu, hakukesha hata saa moja. Moja. Na bado mnalala. Mtu akipata tatizo au dhiki, matatizo au dhiki yanasababisha mtu apoteze lile neno. Unajua kwa nini? Kwa sababu anapopitia mambo fulani anajikuta anadhama sana kulitafakari lile tatizo mpaka kuhisi kama Mungu amemsahau. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anachokifanya atafikiria kutoka pale, ninatokaje mwanangu kwa kufanya hivi? Nitatokaje mimi? Kila akiamka anawaza hilo hilo, natokaje? Alafu shetani anamsemesha sana kwamba una kazi. Yaani na hapa kutoka sio saizi. Jitahidi, sio ufanyaje. Ukimuuliza mtu anakuambia hii gumu, hii gumu, nimewahi kumkuta fulani. Kwa hiyo unapotafakari yale matatizo kwa muda mrefu yanalipoteza lile neno lililokuwemo ndani yako. Hebu nisomee hapo Mathayo 13:20.
13:20. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha. 21. Lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda, ikitukia dhiki na udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa.
Yaani ni kama mtu aliyepandwa kwenye mwamba ambapo anasema hana mizizi kabisa. Kwa mtu anakuwa panapotokea dhiki anachukizwa na lile neno. Kwa hiyo maana yake analisahau, anaachana nalo, anasema mbona halijanisaidia. Kwa hiyo anaanza kuliachilia neno na kulipoteza. Kwa hiyo ukishalipoteza neno, maana yake shetani ataweka neno. Bwana asifiwe. Kama alivyoliweka neno kwa Anania akamsemesha moyo wake, ndivyo alivyo. Yaani ukishasema matatizo haya, basi haina maana kusali mimi. Kwa hiyo shetani anaweka neno, anasema kabisa haina haja ya kusali. Kwa hiyo akishakusemesha anaupa moyo wako, anaujaza moyo maneno yake, alafu unajikuta maneno ya Mungu unayapoteza. Sasa kwa nini shetani haruhusu neno la Mungu likae ndani yako? Kwa nini? Kwa nini shetani haruhusu neno la Mungu lisikae ndani yako? Kwa nini haruhusu? Jambo la kwanza, neno linaweza kukujenga na kukubadili, kukupa urithi wa uzima milele. Shetani haruhusu kwa sababu anajua neno la Mungu linaweza kukujenga. Kujenga, tukisema neno kujenga kwa Kiswahili mnafahamu kujenga ni kufanya nini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo neno la Mungu lina uwezo wa kujenga na kukupa urithi wa uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa nini shetani hataki likae kwa wingi ndani yako? Kwa nini anataka usidumu nalo muda mrefu? Kwa sababu anafahamu ukidumu nalo utapata uzima, utajengwa, utakuwa imara. Yaani kilichojengwa kimetengenezwa, kimepangiliwa. Utakuwa imara, utamshinda, utadhibiti wajumbe wake na maajenti wake wanapotuma kwa upande wako, anakuta wewe umejengwa, uko imara. Neno la Mungu liko kwa wingi ndani yako, umejengwa.
Kwa hiyo kwa nini shetani haruhusu neno la Mungu lisikae ndani yako? Ni kwa sababu anajua neno la Mungu linakujenga alafu linakupa urithi wa uzima wa milele. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anajua ili usipate uzima wa milele ni lazima neno la Mungu lisikae ndani yako. Yaani umehubiriwa na muda mrefu, umehubiriwa na wachungaji wengi, umehubiriwa na watumishi wengi, lakini haujawahi kuishi kwenye mahubiri hata mara moja. Bado mbaki na tabia zako zile zile. Unajua nini? Shetani anaondoa ili usijengwe. Maana anajua ukishajengwa wewe ukiwa imara utapata urithi. Hebu nisomee kile kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32. Neno la Mungu linaweza kukujenga. Matendo ya Mitume 20:32. Lina uwezo wa kukujenga na ukapata urithi wa uzima wa milele. Nisomee hapo.
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa.
Ndio. Nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la Mungu linaloweza kuwajenga na kuwapa urithi na wote wanaomwamini. Kwa hiyo anajua kuwa neno la Mungu lina uwezo wa kukujenga na kukupa urithi. Unajua mrithi ni mwana. Kwa sababu umekuwa mwana na umelishika neno la baba yako, unaweza kuwa mrithi. Kwa kuwa unaweza kuwa mrithi, shetani hataki uwe mrithi, analiondoa neno unalofundisha. Kile ukijifunza haukai na neno, haukai kwenye hilo neno. Maana ungekaa kwenye hilo neno ungeacha mara moja. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu shetani anafahamu kazi ya neno, ila wewe unayehubiriwa ufahamu kazi ya neno. Yaani shetani analijua kazi ya neno kwako, ila wewe mhubiriwa ufahamu kazi ya neno kwako. Kwa kuwa ufahamu kazi ya neno kwako, ndio maana unaruhusu lipotezwe. Unaruhusu lipotee kwa shughuli za dunia, kwa kumruhusu shetani akusemeshe na kwa kuruhusu wanadamu akusemeshe, unapoteza neno kwa sababu hufahamu kazi ya neno kwako. Shetani anafahamu. Neno linatuambia kwamba, anasema kwamba neno la Mungu linaweza na neno la Mungu linaloweza kukujenga na kukupa urithi pamoja na wale wote wanaoamini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo shetani anafahamu neno la Mungu linaweza kufanya nini? Kujenga. Mtu aliyejengwa ni imara, amepangiliwa. Mtu aliyejengwa yuko imara, hadondoshwi. Lakini kwa sababu linalomjenga ni neno la Mungu, shetani anajua kazi ya neno, ila wewe unayehubiriwa hulijui kazi ya neno. Mimi ninayehubiri sijui kazi ya neno. Kwa hiyo kila nikilisikiliza neno nalipoteza, kwa sababu nafahamu sijui kazi yake. Kumbe kazi ya neno linanijenga, nikishajengwa napata urithi. Haleluya. Shetani anajua ili usipate urithi itakiwa ukose neno. Na ndio maana kila ukijifunza hujawahi kubadilika. Hata ungekwambia hiki ni dhambi, unasema ila kweli bwana, kweli kabisa, kesho umefanya. Unajua kwa nini? Kwa sababu hujui kazi ya lile neno lilokuambia. Yaani ungejua kazi ya hili neno ni nini, maana yake ungeacha, ungebadilika ili uishi shetani. Maana yake mtu akishaacha amejengwa. Neno linaweza kukujenga na kukupa urithi. Neno la Mungu. Shetani analiondoa ili usipate urithi. Na mpango wa Mungu, tumeokoka, tumekuwepo hapa ili tupate nini? Urithi. Tunatafuta urithi wa uzima wa milele. Shetani anafahamu ukilipata neno litakujenga. Katika Matendo ya Mitume 20:32 inasema kwamba na neno la Mungu linaweza kujenga na kukupa urithi. Kwa hiyo shetani anafahamu ukilijua neno, na ndio maana usomi. Kila ukitamani kusoma Biblia unakuta habari ya kuosha vyombo inakuja, habari ya kwenda kumpigia mtu fulani simu inakuja. Yaani inatakiwa usome neno, ujifunze. Shetani anakuambia hujampigia fulani simu, mbona kama ulisema utampigia? Hapo sasa ila kweli sijampigia, sije nikasema nadanganya. Kwa hiyo unaacha kusoma neno, usomi, unaongea naye, unaongea naye, unaongea naye, unaenda huku unarudi, unaenda huku unarudi, mara muda wa kula chakula, mara muda wa kulala, siku imepita. Shetani anasema leo nimemaliza kazi yangu. Bwana asifiwe. Kwa sababu anaijua kazi ya nini? Ya neno. Kwamba mtu akilipata neno atajengwa. Akishajengwa huyu mtu, akishajengwa atapata urithi. Kwa hiyo analiondoa ile neno. Jambo la pili, kwa nini shetani haruhusu kwa sababu kwamba neno likae ndani yako? Kwa sababu neno la Mungu ni upanga na ulinzi wa wokovu wa mtu. Neno la Mungu ni upanga, alafu ni ulinzi wa wokovu wa mtu. Ili wokovu wako ulindwe, unategemea kulindwa kwa neno. Maana yake kila unaposoma neno unasema hichi Mungu amekataza. Kwa hiyo limekulinda usiingie katika maovu. Kwa neno la Mungu ni upanga alafu ni ulinzi. Nisomee hapo katika kitabu cha Efeso sura ya 6 na mstari wa 17. Waefeso sura ya 6 mstari wa 17.
Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu.
Ndio. Chapeo, ulinzi huu. Chapeo ni ulinzi wako na upanga ambao ni neno la Mungu. Na upanga ambao ni neno la Mungu. Kazi ya upanga ni silaha. Neno la Mungu ni silaha. Biblia inasema upokeeni, muikalishe neno ndani yenu, kwa sababu shetani anafahamu neno ni upanga. Shetani anafahamu neno ni ulinzi wa wokovu wako. Ili wokovu wako uishi muda mrefu bila kubomolewa na ibilisi, utalindwa kwa neno unapoliishi lile neno. Sasa kwa kuwa shetani anafahamu ukiliishi neno, ukilitunza litakuwa upanga juu ya kazi zake. Kwa hiyo kila wakati unalipoteza neno. Kazi yako wewe ni kupoteza neno. Ukisema tu usome neno, unakuta hapana. Ukisoma neno unakuta simu inaita. Yaani ile umeshika tu Biblia na simu inaita. Halo, anaongea anaongea mpaka muda unaisha. Unashika Biblia tu, katoto ndo kanaanza kusumbua. Kwa hiyo lazima useme sumbua usisumbue, nasoma. Ujue hii ni mbinu ya nani? Ya Ibilisi. Anajua nikipata neno na nikaelewa, maana yake nitakuwa na upanga. Nikiwa na upanga, Ibilisi ana majeraha. Haleluya. Mtu akimiliki upanga, hakuna adui anaweza kusogelea kirahisi, anaogopa, ile ni silaha. Kwa hiyo neno la Bwana ni upanga. Kwa sababu jambo la tatu ni kwa sababu neno lina uwezo wa kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Ibilisi anafahamu neno lina uwezo wa kuyatambua mawazo na makusudi ambayo moyo unataka ufanye. Kwa hiyo akishasoma neno, neno litabadilisha yale makusudi ya moyo. Sasa kabla hajabatilishwa yale makusudi ya moyo kwa neno, shetani anakupa busy, anakukeep busy ili usisome neno, ili nini kitokee? Ili usibadilishe yale makusudi ya moyo. Bwana asifiwe. Umekusudia kwenda kuzini, hasa uliposoma Biblia ukapitia kidogo, mtu alikushawishi akakwambia jambo, ukapitia Biblia ukasema imesema usizini, wazinzi wote ni ziwa la moyo, nimeacha. Kwa hiyo kabla hujazini, neno linadhibiti kusudi la nini? La moyo. Kwa hiyo shetani anafahamu. Hebu tusome Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Waebrania sura ya 4 mstari wa 12. Nakimbizana na muda kidogo.
Anasema kwamba maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao
Ndio. Ndio. Lina ukali kuliko upanga uuao
wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Ndio. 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 Tena neno la Mungu ni jepesi kuyatambua makusudi na mawazo ya moyo. Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Shetani anachojua ni kwamba kuna kazi kadhaa za neno, nimeziorodhesha tatu. Kwa hiyo anajua Mkristo akilisoma neno akalijua atakuwa na upanga. Alafu tena maana yake hatatenda dhambi, kwa sababu kabla hajatenda dhambi neno litamjulisha yale makusudi aliyoyawaza. Akishasoma neno litamwambia hiki unachosoma ni dhambi, unachotaka kwenda kufanya ni dhambi, kwa sababu umelisoma nini? Neno. Kwa hiyo lina uwezo wa kuyatambua mawazo na makusudi. Yaani moyo unakusudia nini? Unawaza nini na moyo umekusudia nini? Kwa hiyo ukishasoma litabadilisha makusudi hayo na mawazo hayo. Likishabadilisha neno, likishabadilisha hayo mambo, unajua ni kwa nini? Likishabadilisha maana yake hutafanya dhambi. Kwa shetani anajua nitakukosa. Kwa nini ufanye? Ukilisikiliza neno wahubiri wakikuhubiria, wakikufundisha haya acha, haya uache, haya usiache, simama hivi. Unasema ni shetani anakusemesha, unaona utapendeza, unaona utakaa hivi, unaona itakuwa hivi. Unakuta sasa kweli sitakuwa hivi. Baadaye unabaki kwenye njia ile ile. Shetani anakusemesha, analiondoa neno kwa sababu anajua faida ya neno. Anajua faida ya kukusanyika kwako kujifunza neno. Ndio maana ikifika siku za ibada anakukibize huko. Yaani kila muda wateja ndio wanakuja. Alafu wateja wenyewe ukisha muda ukiisha tu wanaanza wanarudisha nguo moja moja. Walichambua nguo 12, basi wamekuchelewesha tu, ukasema leo inaonekana ni wengi. Alafu baada ya muda wa ibada umeisha, wanaanza kusema hii mimi sijaielewa, hii ni sijaielewa, hii sijaielewa. Baadaye wanachukua mbili. Yaani mimi nimerudi baadaye. Nimefikiria napata hata mteja. Yaani tena unarudi na nachukua mbili. Alafu nguo unauza elfu ngapi? 1000 moja, 2000. Alafu umeacha ibada. Umefungua biashara yako pale, wanafunzi mama pale, mama nani ndio wanakuja pale wanapanga foleni. Alafu ananunua nunua nunua nunua.
Wanaanza kusema mimi nataka moja, ulijua watachukua mbili mbili. Muda wa ibada umeisha. Ukianza kuondoka hapo ufiki, utachelewa. Kwa hiyo utaendelea kuuza. Umejikimbiza kwenye mambo ya dunia, mambo ya Mungu yamekwisha. Nami naishia hapa. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tukutane tena siku nyingine.